Hayo yamebainishwa na baadhi ya wazazi na walezi waliojitokeza kufanya usafi katika eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari, ambapo wamesema kwa hatua ya awali wataanza ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na vyoo, huku wakieleza changamoto mbalimbali zilizokuwa zinawakabili watoto wao, ambao baadhi yao ilipelekea kujiingiza kwenye matendo yasiyofaa na kusababisha kukatisha masomo.
Umbali uliopo kati ya Mtumbya mpaka Nyengedi ambapo watoto wetu wanasoma pana umbali wa kilomita 5. Changamoto wanazokutana nazo watoto wetu ni nyingi, kwa sababu kutoka Mtumbya mpaka Nyengedi kwanza pana msitu mkali. Alafu isitoshe kuna wanyama kama vile fisi, chui, nyoka wakali. Ndio maana tukakaa tukasema kwamba jamani, hapana, tujitoe sisi kama kijiji tujenge sekondari ya kwetu ili kuondoa hadha hizo wanazozipata watoto wetu kusoma mbali na hizo changamoto zingine.
Tumeanza na kununua eneo, tumechimbua mikorosho, tumepangua mpaka hatua sasa tunaofikia. Kwa hiyo ninachokiomba kwa wazazi wenzangu, tuwe na ushirikiano wa kujitolea na tuiombe serikali kama serikali itusaidie sisi wananchi wa kijiji cha Mtumbya kwa ushirikiano ambao tuliouonesha.
Kwa vile mwaka juzi tulichangia kila kilo moja, tulikubali kukata shilingi 20 ufuta na korosho, kwa sababu mwaka juzi tulichangia. Basi na msimu huu wa mwaka huu tutakapokuwa tumekaa na tukakubaliana tena tuchangie shilingi 20 ama tuchangie shilingi 10 ama tuchangie shilingi 30 kwa sisi wenyewe, basi tunamwomba mkuu wa mkoa atukubalie hicho kibali kwa ajili ya ujenzi huu wa shule ya sekondari ya kata.
George Mbilinyi ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Mtama wilayani Lindi mkoani humo. Licha ya kutoa pongezi kwa wananchi kwa hatua hiyo, amesema serikali inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha inaweka mazingira rafiki ya kujifunza na kufundishia ili kila Mtanzania anufaike na fursa za elimu.
Mtumbya ni moja ya kata ambazo ziko kwenye mpango wa kupata shule ya sekondari. Lakini sasa mi pia nipongeze serikali ya kata ya Mtumbya kwa kuona sasa wana haja ya kuweka jitihada za kwao wenyewe kama wananchi kutafuta uwepo wa sekondari pale. Sisi kama serikali huwa tunaingia kuwasaidia baada ya kuona wamefikia hatua ya wao sasa kupata msaada. Tunachoweza kusema waacha waendelee, watakapofika hatua ambayo sasa sisi kwa utaratibu wetu ni lazima tuingie kuwasaidia, manake tutaingia hapo.